Haya, tunaenda kumalizia kipande chetu cha nyuma. Nimekunja tena mara moja hivi. Kwa hiyo nitachukua kile kipande cha kwanza hichi ambacho tuliweza kukata, nitagandamizia. Yaani nguo yote unayokata, kipande cha kwanza kukata ndio kinakuja kinatoa kipande kingine. Sawa? Kwa hiyo utagandamiza hivi. Utagandamiza hivi. Utagandamiza hivi. Utachora mistari ujue hips ziko wapi, utachora hivi hivi hivi. Utaacha hapa alama ya zipu ambayo itabaki kama inchi moja. Inchi moja hii itashuka mpaka huku, huku utakuja ushuke na inchi nusu inchi. Huku kutanua nguva yako utatanua mwenyewe kitambaa chako kitakapotoshea, lakini utaweza kukata shingo yako. Utakata hivi. Shingo hapa kwa juu shingo utatoa inchi 1.5 ili isilingane na ya mbele. Utatoa inchi 1.5, kwa hiyo itakuja hivi. Hapa itapishana inchi 1.5, afu alama ya zipo hapa utaacha kama inchi 1.5. Kwa hiyo utakata hivi kama ilivyo. Hakikisha umekunja vizuri, utakata hivi hips kama kawaida. Huku utakuja utanue mwenyewe unapotaka imwage nguvu yako. Kwa hiyo mshazali yangu ni hii hapa. Ukipenda uite mshazali, ukipenda uite nguva ni wewe. Kwa hiyo hiki kipande cha chini utatanua mwenyewe unapotaka, lakini upimaji wa hii ni hii hapa. Kwa hiyo kipande cha juu ndio kinaleta kipande cha chini. Kama utakuwa hujanielewa utaniambia, Rich Mshonaji Teachers Class, alafu nitaweza kurudia. Hii utakata kama kilivyo. Hii ya chini haina kupima, yaani kipande vya nyuma havina kupima. Utakata kama kilivyo, alafu utakuja uunganishe, nguvu yako itatosha. Hii hapa mshazali hii inapendeza sana ukishona nguo za mpira. Ukishona nguo za mpira inakaa sana kwa sababu hii haina darts. Haina haja ya darts. Kwa hiyo ukishona nguo za mpira inakuwa inamfit. Inamfit vizuri. Kwa hiyo inakuwa huku chini inamwaga vizuri, ukipenda utaweka mkia itakaa vizuri. Rich Mshonaji Teachers Class. Mkia wako unaweza ukaja ukawekea hapa, kutoka hapa ukapima hivi, ukaja ukawekea hapo kachano ukaweka huku. Huko si ndio kipande cha nyuma, kwa ukaweka mkia huku. Sawa, ukamwaga mkia wako ukawa vizuri, ukakata kipande kingine ukaunga. Kama utakuwa hujaelewa uliza, nitaweza kuwaelewesha, lakini hapa sina wasiwasi na nyie kwa sababu mtakuwa mmeshanielewa. Haya, tukutane kwenye somo lingine.